Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir. Waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Wa ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mpaka dakika hizi tukawa wazima, na pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kuwa dakika hizi tunazitumia mahala pa kheri kwa nia ya kheri. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie matumizi yetu ya dakika hizi ni yenye kuongeza uzito kwenye mizani za mema yetu siku ya Kiyama. Kama desturi, tunakumbushana mambo muhimu kwenye dini na pia tunahamasishana kuwa werevu wa kufanya mipango na mikakati ya kuihuisha, kuiendeleza na kuilinda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio ajira pekee itakayotupa sisi malipo makubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tukiwekeza kwenye dini tunakuwa tumetumia dakika zetu vizuri zaidi, na malipo yetu siku ya kulipwa yatakuwa makubwa zaidi kuliko kuwekeza kwenye biashara, miradi mikubwa mikubwa ya kuongeza mapato ya shilingi za Tanzania au dola za Marekani. Kuwekeza kwenye kufanya kazi za dini ndiko kunako faida zaidi. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alimwambia Saidina Ali karramallahu wajhahu siku moja, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min an yakuna laka humurun ni'am. Kama unajua vitu vyenye faida hapa duniani, basi elewa kwamba Allah akikuwafikisha kuongoka mtu mmoja tu kwa sababu yako wewe, la an yahdia Allahu, alhadi huwa Allah, Allah ndiye anayepeleka hidaya akawaongoza watu, na mwenyewe kasema anawajua wanaostahiki kuongozwa.
Kwa hiyo Allah ndo muongozaji, lakini huwa panapatikana au panatakikana kutoka kwetu sababu. Sasa ikiwa Allah amemuongoza mtu mmoja, sababu ikawa ni wewe, ndio hiyo la an yahdi Allahu bika rajulan wahida. Kama Allah anamuongoa mtu mmoja tu kwa sababu yako wewe, khairul laka, unakuwa umefanya jambo bora sana kwako, min an yakuna laka humuru ni'ami, kuliko kumiliki ngamia wenye daraja la kwanza wenye bei kubwa. Humuru ni'am ni kabila bora zaidi katika kabila za ngamia, wana thamani zaidi kwenye soko kama wanauzwa. Na watu duniani huwa wanaangalia mali, tena zile mali za viwango. Ngamia anao, lakini hataki kuwa na ngamia tu wa kawaida, anataka aonekane ana ngamia bora. Kwa hiyo hao ngamia bora si lolote si chochote kuliko Allah kukusaidia kumsababisha mtu mmoja kupata uongofu wa Allah kwa sababu yako. Kwa hiyo tusidharau, tuwekeze upande huu. Kama wewe Allah kakupa ufasaha wa kusema, si lazima uwe una aya nyingi au hadithi nyingi au umesoma fiqhi kiwango kikubwa sana. Si unajua matatu ambayo ni mambo ya kheri, hayo matatu basi yasogeze kwa wengine, uwajulishe. Na Mtume pia alikuwa anasema balighu anni walau aya, mimi nakusomesheni nyinyi nilichokusomesheni. Sasa hichi kilichotoka kwangu mkakipata, kifikisheni kwa wengine. Hata kama kwangu mimi umepata aya moja, basi hiyo aya moja msogezee na mwenzio ambaye hayupo hapa, hajafika kwangu, hajaonana na mimi. Kwa hiyo tusidharau mambo kama haya, na kila mmoja Allah kampa kiwango chake cha kipaji. Wengine wanasoma wanahitimu vyuo vikuu na wanapata shahada nzuri kweli kweli, wana digrii 3 na zaidi, katakharaji kwenye chuo kinachotambulikana, lakini uwezo wa kukaa akazungumza mbele ya watu hana. Hata umwambie basi tupe chochote, umekusanyika hapa, hana ule uwezo. Lakini wengine hawajafika huko chuo, lakini kile wanachokifahamu wana uwezo mzuri wa kukielezea kwa watu wengine mpaka nao wakakifahamu. Sasa wale ambao wanao uwezo wa kusikia jambo wakalifahamu vizuri, wakalihifadhi, halafu pia wakawa wamejaliwa uwezo wa kuwafikishia wengine, wanatakiwa wafanye hivyo. Kwa wakati huu tutakumbushana kisa, ni kirefu lakini nitajitahidi nikikatekate, nizungumze zile nukta muhimu, kwa sababu kwa kupitia visa sisi huwa tunapata mazingatio, na tukizingatia visa nyoyo zetu huwa zinawaidhika. Allah amesema katika Qur'ani kwenye sura ya 12, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Muhammad, tunakusimulia visa vya waliopita kabla yako, na hivi visa sio sadiki ukipenda kwamba tunakuchombeza tu kwa hadithi hadithi za kutunga. Hapana, tukikusomea visa vya waliopita kabla yako panapatikanwa mazingatio kwa watu wenye akili wanaotumia vizuri akili zao. Ma kana hadithan yuftara, visa vya waliopita si hadithi za kutungwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, lakini visa hivi ni uthibitisho unaothibitishiwa wewe na umati wako mambo halisi yaliyojiri juu ya ardhi hii. Halafu visa unavyosimuliwa vinafafanua kila kitu ambavyo unakabiliana navyo wewe na umati wako kwenye mazingira mlionayo. Wa tafsila kulli shay, mnapata ufafanuzi, mchanganuo wa kila kitu. Wahudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Alafu kwa kupitia visa unapatikana mwongozo au uongofu, na kwa kupitia visa inapatikana rehma ya Allah. Allah anawarehemu waja wake kwa kupitia visa hivyo. Lakini mazingatio, mwongozo na rehema ya Allah, manufaa yake huwa yanapatikanwa na watu wenye imani, waumini. Tunatarajia kwa Allah sisi tuliokusanyika humu, kilichotukusanya humu ni hiyo imani. Kwa hiyo Allah na sisi atunufaishe na hayo. Kwa hiyo tutasimulia kisa cha sahaba katika masahaba wa Mtume, anaitwa At-Tufail ibn Amru Ad-Dausiyu. Tufail ndo jina lake. Huyu Tufail ibn Amru ni mtoto wa Amru. Amru ndo baba yake. Ad-Dausiyu huyu ni mtu anayetoka katika kabila la Dausi. Alikuwa ni mtu muovu tu kama watu waovu wengine. Si mnajua Mtume kaletwa, dunia imeshaharibika, dini haipo tena, watu wanaabudu masanamu,
Inna lillahi.
Mungu wa kweli hawamjui, watu wametopea katika maasi kama zinaa, kamari na mengineyo, kila fujo zilikuwepo. Kwa hiyo hakukuwa na mtu msafi aliyenyoka. Hata hao wanaosifikana kuwa wameletewa mitume na wamepewa vitabu wakaitwa ahlul kitab, na wao pia ile imani sahihi walishaiwacha. Ndio ikawa iko haja ya kuletwa huyu mtume mwingine wa mwisho. Mazingira yalikuwa yanahitaji kitu hicho, kaletwa mtume. Kwa hiyo kaletwa kuja kuwatoa watu kwenye viza, awaelekeze kwenye nuru, awatoe watu kwenye tabia ya kuwaabudu viumbe, awafahamishe ni nani wa kuabudiwa, Mola aliyewaumba hao viumbe. Kwa hiyo wote waliokubaliana na mtume wakaikubali haki aliyokuja nayo, walikuwa wako katika aina mbalimbali za upotovu, ndo zinaitwa dhulumati. Na kwa kukubaliana na ujumbe aliyokuja nao huyu mtume, ndo wakaambiwa wameelekea kwenye nuru. Dhulumati, viza ni vingi, nuru ni moja tu. Kwa hiyo Tufail ibn Amr, Atufail ibn Amr alikuwa ni mmoja katika watu waliokuwa wanaishi kwenye mazingira ya ushirikina. Kwao huko kwenye kabila la Dausi, maana kila kabila lilikuwa lina miungu yao inayoadhimishwa, inayoabudiwa. Kwa hiyo kwao Tufaili na baba yake mzazi huyo Amru, kulikuwa kuna sanamu kubwa, watu wa Dausi wanaliabudia, wanaomba haja zao, wanataka msaada kwenye dhiki mbalimbali kwa Mungu wao anaitwa Dhulkaffaini. Dhulkaffaini, mwenye mikono miwili, ndo Mungu wao mkubwa. Na baba yake Tufaili ndo mmiliki wa huyo Mungu, kwa hiyo ndo kiongozi wa ibada zinazofanyika chini ya Mungu huyo. Na kama mnavyoona katika ulimwengu wetu wa sasa, kama mtu kafanikiwa kumiliki kanisa, yani keshaachana na umasikini, huyo mtu anaishi maisha ya fahari, kwa sababu dini za watu ziko katika mitindo au misingi ya biashara, kuwafanya watu wapate cha kuwaweka mjini. Na kwa zama hizo ukiwa una Mungu na ukafanikiwa kumuuza kwa watu, kumuuza sio kumuuza watu wakulipe pesa, uchukue nafsi zao waambie huyu ndo Mungu wetu kwa hapa, na wao wawe tayari kuja kufanya ibada zao. Yani unamtangaza Mungu yule mpaka watu wanamkubali. Ni kama sasa kujenga kanisa na likawa lina waumini wengi, wewe ushaukata maisha yako mazuri. Kwa hiyo Tufail ibn Amru alikuwa ni mtu Mwarabu. Hiyo Dausi ni kabila katika makabila ya Kiarabu.
Alikuwa na kipaji kizuri sana cha ushairi. Alikuwa ni mshiriki asiyekosa siku zile za soko. Kulikuwa kuna soko, masoko yanayoitwa ni masoko ya fani. Soko moja lilikuwa linaitwa Asuq Uqadh. Hapo washairi huwa wanapeleka kila wiki kazi zao. Mtu anakaa anatunga ushairi wake, halafu unapelekwa katika masoko. Katika masoko hayo kuna wataalamu wanapasisha, linapatikana shairi namba 1, namba 2, namba 3. Tufaili ni katika waliokuwa wanafanya vizuri, kazi zao huwa zinatoka katika nafasi za kwanza. Mwerevu sana wa lugha ya Kiarabu, bingwa sana wa fani ya ushairi. Kwa hiyo katoka kwao kwa Dausi siku moja, akaja zake Maka. Maka ndo kama makao makuu ya wenye kuabudu masanamu wote. Pale Alkaaba Allah alipaamirisha kwa lengo la kuadhimishwa yeye Allah mmoja, kama alivyoagizwa Nabii Ibrahim afanye hivyo. Lakini baada ya kuondoka waliopaamirisha Maka, vizazi vilivyokuja viliondosha uhalisia wa utukufu wa mji wa Maka, pakajazwa masanamu tele, wakawa watu wanakuja kuadhimisha ibada za masanamu. Kwa hiyo hata kama Waarabu kwenye makabila yao na miji yao kuna miungu, lakini lazima wanalazimika waje wafanye ibada kubwa na muhimu Maka. Kama mnavyoona kila mwaka watu wanafunga safari, wanakwenda kufanya hija au wanakwenda kufanya umra. Ndivyo ilivyokuwa inatumika Maka wakati huo. Hata kama watu huko makwao wana miungu ya kuabudia, lakini Maka ilikuwa ni necessarily compulsory kuja. Kwa hiyo Tufaili alikuja Maka siku moja. Alipoingia katika mipaka ya haram, na mipaka ina watu wake, inalindwa, kuna maaskari wanaochunguza nani kaingia nani katoka. Haswa wakati huu, wakati Mtume sasa keshaanza kutangaza dawa yake, watu walikuwa wako makini. Watu wa Maka hawakutaka dawa ya Mtume ipande juu, waisikie na waikubali watu. Walikuwa wanajitahidi kuizima mapema, walinde itikadi yao, miungu yao, mila zao walizozikuta kwa wazazi wao. Alipoingia At-Tufail Maka, akaonekanwa na walinzi wa mipaka, na walipotoa taarifa wanapopaswa kupeleka taarifa, kaingia hapa mtu mtaalamu, mtu mtata sana huyu Tufail yupo Maka. Wakubwa wa Maka wakaagizia apelekwe. Tufaili akapelekwa kwa wakubwa wa Maka, akapokelewa mapokezi ya muheshimiwa, kama mnavyoona watu wanaotoka kwenye nchi zao wakiwa wakubwa wanavyopokelewa kitaifa kwenye nchi wanazoingia, ndivyo walivyopokewa Tufaili. Ni jambo la ajabu, si kawaida huko nyuma kufanyiwa hivyo, lakini wakati huu Makureshi mbinu hii pia waliitumia. Wakiona anakuja mtu muhimu huko kwao ni mtukufu, anaposema maneno yake watu wake wanamsikiliza, halafu wana kipaji cha lugha na ushairi, wanajua huyu ni mtu matatizo, huyu mtu hatari. Kama Tufaili akikutana na Muhammad wakiongea tu, Muhammad akimpata mtu kama huyu atatuharibia mno, kwa sababu atatumia kipaji chake, madaraka yake huko kwao, atangaze fikra ya Muhammad, atazidi kumpa kiki. Akikubalika na watu, halafu watu wenye uwezo kama hawa, yani kampeni yake itasambaa kwa muda mfupi na itakuwa na nguvu. Sijui mnanifahamu ninavyosema au nimewapoteza? Na wakati mwingine huwa sipendi mkaona kama napiga kelele tu, huyu bwana mbona leo hatumuelewi elewi. Kaja mgeni wa Maka, kwao ni mheshimiwa, yani ni figa, mtu anayetambulikana, halafu mwerevu wa lugha, akisimama kwao kusema watu wanamsikiliza.
Watu wa Maka nao wana tatizo la mtu wao Muhammad hapa Maka. Wakasema watu kama kina Tufail tukiruhusu waonane na Muhammad na kipaji cha Muhammad cha kufikisha ujumbe wake kwa watu, watu kama hawa werevu watamfahamu. Wakimfahamu wanakuwa ni msaada mkubwa kwa Muhammad. Hichi tunachokipinga yani kitasambaa kwa muda mfupi, itakuwa kwetu ni tatizo. Sasa diplomasia ikachukua nafasi yake, wakaona na wao wa play trick, wakawa watu kama hawa wakiingia Maka, kwanza wanawakirimu, wanafanya nao kikao, wanawatengenezea lanchi, chakula cha mchana au cha jioni, inategemea wakati alioingia. Wanapata nafasi ya kufanya naye conversation, wanabadilishana fikra. Kabla hajaonana na Muhammad, wanaonana naye wao watu wa Maka. Kwa hiyo walimdaka Tufail, wakaandaa chakula dhifa, wakampokea kwa mapokezi ya heshima, ili wapate nafasi ya kumiliki moyo wake, wapate muda wa kuongea naye. Watu wa Maka wakaongea na Tufail, wakamtahadharisha na Muhammad, hapa kwetu kuna kijana katuharibikia, halafu kaharibu mustawa wa jamii yetu kwa ujumla. Maneno yake yakiongea kama yana uchawi fulani hivi, yani akiongea na wewe unaathiriwa na maneno yake, utamsikiliza tu. Hapa kishafarakanisha familia, baba haelewani na watoto wake, ndoa nyingine zishavunjika, mume na mke hawaelewani kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Na sisi tunajua wewe unakotokea ni mtu mwenye nafasi yako, una watu wako. Tunahofia usije ukakutana na mtu wetu hapa Muhammad akaja akaleta matatizo ukayaambukiza kwenye familia yako au kwenye kabila yako. Chonde chonde, tunakuomba bwana, fanya ulilolijia. Kama umekuja kufanya tawaf, fanya tawaf, halafu uondoke zako, usije ukaonana naye huyu mtu, wala usije ukatega sikio kumsikiliza hata neno moja akakwambia. Muhammad ni mtu mmoja tatizo sana. Juhudi kama hizi pia zilifanyika pale Maka. Tufaili kasikiliza kwa makini na kaandaliwa dhifa, kala, na ni mtu mwenye akili yake timamu. Anasema walinipa maneno mpaka nikaogopa kuonana naye huyu mtu, nikaazimia nisionane naye kabisa, seuze kusikiliza maneno yake, hata kuonana naye nisionane naye. Lakini sasa hawa washirikina pamoja na mengi wanaokujia, hata kama wamekuja kibiashara, wanakuja kufanya ibada pale Al-Kaaba kwenye masanamu yao, na Mtume na ibada zake, yeye katumwa aje aimarishe Al-Kaaba, na yeye hufanya ibada zake pale pale. Hili ndo tatizo. We unakusudia kuja hapa Mtambwe Nyali, alafu unaambiwa Nyali kuna mtu tatizo, usije ukaonana naye, na huwezi kutokuja, maana hapa ndo panapo ulilolijia. Kwa hiyo Tufaili anasema nilikwenda Al-Kaaba, lakini nilitafuta pamba nikashindilia masikioni mwangu. Na si Tufaili peke yake, wote waliofanyiwa kampeni hii huwa wanakuja na idea ya kutia pamba masikioni wakashindilia, ili ile nafasi ya kupita angalau waves, sound waves iwe inakuwa block na zile pamba. Kwa hiyo kajaza pamba masikioni, halafu akaenda zake Al-Kaaba kufanya ibada zake. Akishamaliza aondoke, hatazami huku wala huku, anaenda kwenye alilolikusudia. Tufaili anasema Allah hakutaka juhudi yangu yote ya kuziba pamba masikioni haikusaidia kitu, hakutaka ila anisikilizishe anachokisema Muhammad. Nilipofika Al-Kaaba nikamkuta Muhammad anafanya ibada zake. Katika ibada zake anasoma maneno yake ya Qur'ani, maneno yalipenya mpaka kwenye moyo wangu, na maneno ni mazuri sana, yalichukua sehemu ya moyo wangu, yani yalimuathiri maneno. Yeye si mtu wa lugha, na Qur'ani lugha ndo yenyewe. Yeye si mtu wa balagha, mtu wa fani, Qur'ani imesheheni hivyo vitu, balagha, mantiki, sarfa. Kwa hiyo akasikia Mtume anasoma kwenye ibada yake ya sala Qur'ani, katia pamba masikioni, lakini Allah ndo mwenyewe kumiliki vyote vya mbinguni na ardhini. Kapenyeza tu maneno ya Mtume yakapita masikioni kwake, na moyo ukazingatia kilichokuwa kinasikilizwa na masikio. Basi anasema aliniathiri mpaka alipomaliza ibada yake, anaenda nyumbani kwake na mimi niko nyuma yake, tukafuatana.
Tumswalieni Mtume.
Kaambiwa asijeonana naye, kamfata mwenyewe kama mbwa anavyokwenda kwa chatu. Anakwenda huku anasikitika, lakini anakwenda, anakamatwa, analiwa. Kwa hiyo Tufaili kamfata nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaingia nyumbani kwake, Tufaili anasema na yeye akagonga akaingia. Huku kisha tahadharishwa asije akaonana naye, kamfata mwenyewe nyumbani kwake. Haya, wakasalimiana. Baada ya salamu wakaongea. Tufaili akajitambulisha kwa Mtume mwenyewe, mimi ni fulani bin fulani, natoka eneo fulani, lakini nimekuja hapa mjini kwenu, jamaa zako wamenifanyia 1, 2, 3, 4, 5, na wamenitahadharisha na kunionya kwamba wewe ni mtu mbaya, mchawi, maneno yako yana taathira, nisikusikilize. Unaona masikio yangu haya, nimeshindilia pamba ili nisije nikasikia hata unachokisema. Lakini Allah hakutaka. Pale ulipokuwa umesimama unasoma maneno yako yameingia na nimeyapenda, hebu nimekuja mwenyewe, hebu nisimlie, kwani unahubiri nini kinachopingwa na watu wako? Maana nimejiambia mimi mwenyewe, ole wako Tufaili, we ni mtu mzima na akili yako timamu, halafu Mwenyezi Mungu amekuruzuku kipaji cha kuelewa lugha, unajua kutofautisha zuri na baya. Hivi ushike akili ya mtu akwambia usimsikilize fulani, kuna nini kwani? Kama maneno anayosema ni mabaya, mimi ndo kweli sina uwezo wa kutofautisha zuri na baya. Mabaya nitamwachia mwenyewe, mazuri nitachukua. Kwa hiyo nimekufuata bwana, nipe hebu habari yako, unahubiri nini? Nikikuta kuna kheri kwenye unachohubiri, mimi naungana mkono na wewe moja kwa moja. Kama kuna shari bwana, nakuachia mwenyewe, niambie. Tunajifunza nini hapa? Unatakiwa mtu uwe huru, usiambiwe tu usende kwa fulani, usikae na fulani, usimsikilize fulani. Hebu msikilize, kwa sababu watu bora Allah amewasifu kwa kusema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Watu werevu ni wale ambao wako huru kusikiliza maneno ya wasemaji tofauti tofauti. Huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, unawasikiliza. Wewe si una akili timamu? Angalia uzito wa hoja zao, halafu na wewe uwe na maamuzi katika maneno walioyasema hao watu watatu. Maneno ya huyu naona ni arjah, yana uzito zaidi, hoja zake nimezikubali. Watu werevu wako hivyo. Kwa hiyo Tufaili akafanya hivyo, akenda akamwambia, hebu niambie unahubiri nini? Mtume akamlingania Uislamu kwamba sisi ni viumbe, muumbaji wetu yupo, tupo duniani kwa muda, iko siku kwake tutarudi. Tukirudi kuna hukumu, hisabu, tathmini na malipo. Ukienda na kheri utalipwa kheri, ukienda na shari unakuta shari. Sasa nimetumwa kwa watu kufikisha ujumbe kwamba muumba anataka aabudiwe yeye peke yake bila ya kushirikishwa, na ana ugomvi na wenye kumshirikisha. Hizi ibada zenu za kumshirikisha Allah na masanamu na vitu vingine hataki. Hakusema hayo maneno ya Kiswahili, hayo ndo ninayasema mimi kwa kumaanisha alichozungumza. Tufaili akasema maneno yamenyoka, wala hakuna sababu hata moja ya kuyakataa. Akanyoosha mkono wake kwa Mtume akampa bai'a, kala kiapo cha kwamba niko chini yako na mimi ni mwanafunzi wako, nimekukubali.
Tumswalieni Mtume. Takbir.
Allahu akbar. Kwa hiyo pale pale Tufail ibn Amru kasilimu. Halafu akaambia sasa na mimi nipe majukumu yangu, nini nifanye?
Mtume akaambia, majukumu yako hichi nilichokufundisha kichukue kama ulivyokielewa, kakifundishe kwa watu wako nyumbani kwako. Uislamu ndo ulienea hivi. Huyu si mtu wa pale Maka, huyu aliokuja ana mji wao huko nje ya Maka, lakini ni katika eneo la Jaziratul Arab. Kawaambie watu wako hichi nilichokuambia. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapanua mipaka ya eneo analolitamalaki kwa kupeleka wajumbe kama hawa. Kaja mtu kaikubali fikra ya Uislamu, anapewa jukumu la kwenda kuipeleka. Hebu nambieni, mtu kaja leo siku ya kwanza kaonana na Mtume, kachukua juzuu 30 hapa, na wakati huo hata Qur'ani haijakamilika kuteremka. Alifundishwa swala 5, wakati huo hata swala pengine ilikuwa haijafaradhishwa. Aliambiwa akawaambie wafunge Ramadhani, bado haijashuka ibada hiyo. Lakini message ya awali, kipindi cha mwanzo kabla ya hijra, Allah alikuwa anajitambulisha tu yeye ni nani. Watu waache kumshirikisha, wamtambue anastahili kuabudiwa ni la ilaha illa Allah, na haki zake ndo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Hicho ndo alichopewa, akawaambia watu wake, wasomeshe watu wake. Sasa hapa wengine tunatiana motoni, wale wataenda motoni kwa sababu wanahubiri dini wakati hawakusoma. Kwani kusoma kuna fomula gani? Huyu sikaja keshasoma leo darsa moja au mbili au tatu. Hichi alichokisoma kaambiwa nenda kafanya implementation, kakifanyie kazi. Mnanifahamu? Kakifanyie kazi hicho, alafu tena utapata kingine, njoo uchukue kingine, ukipata kingine kakifanyie kazi. Tumieni dakika zenu vizuri. Huambiwi tena uache yako uende chuoni ukakae miaka 5 miaka 6 mpaka utoke na digrii. Hapana. Muislamu kusoma kwake anaweza akasoma kila siku, asubuhi kasoma aya 2, jioni kasoma mlango mmoja wa ilmu ya fiqh. Kama anafanya hivi aya 2 kila siku, kwa muda wa mwezi wenye siku 30 ana aya 60. Ndiyo, eh? Hatuna sie uwezo wa kuzifahamu aya 2. Sasa siku zinapita zinapita zinapita, huijui aya hata moja na kutafuta hutaki. Dakika zitakwenda kukushtaki kama tulivyosema jana, muda muhimu. Jiwekee tu utaratibu, mimi kila siku nisome aya 2 za Qur'ani, na wengine tuna uwezo wa zaidi ya hapo, hata 5 mpaka 10 unaweza kuzihifadhi. Uzihifadhi, siku zinapita tu hivi hivi, hushughuliki na Qur'ani, hushughuliki na kusoma fiqh, unabaki hujui ibada, unaharibu kila siku na kuboresha hutaki. Hawa walikuwa wanasoma wasichokijua wanakihifadhi. Wakishakihifadhi hicho walichokipata, wanaambiwa kwanza kakifanyeni kazi. Na mtu akipata kitu akakithamini, hunogewa nacho, atataka arudi tu aje aongeze baada ya kile, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nenda kasomeshe watu wako nilichokusomesha. Atufaili akatoka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi kwa watu wangu nina sauti, nikisema nasikilizwa, naomba uniombee kwa Allah anipe aya ambayo nikifika kuwafikishia message ya Uislamu wawe na msaada kwa hiyo aya, hiyo ishara, wakubali. Mtume akamwombea dua, akamwambia Allah, mpe mja wako huyu ishara atakapofika kwa watu wake yakubalike. Kenda Atufaili kafika mjini kwao tofauti na alivyoondoka. Alivyoondoka kafir, sasa hivi karudi ni Muislamu muumini mzuri tu. Mahala pa kwanza alipofika, kafika kwa baba yake mzazi. Alipoonana na baba yake mzazi akamlingania, akaambia, baba, mi na wewe sasa hivi tuko tofauti. Ukipenda kaa na mimi, hupendi mimi na wewe tutakuwa tuko mbali mbali. Nakotokea nimekutana na 1 2 3, nimekutana na mtu kanipa hoja zimenikinaisha. Akamuelezea haki ya Allah na jinsi anavyochukia kufananishwa na masanamu. Baba yake hakuwa mbishi, akaambia, mwanangu, kwa hili nimekubaliana na wewe, dini yako uliochukua na mimi nimeikubali, niko kwenye dini yako.
Akashukuru, alhamdulillah, babangu hajanitimua. Wakati Muhammad kwao anatimuliwa, anakataliwa na wazazi wake, mimi babangu kanikubali. Baba akakubali kuresign kwenye ibada ya masanamu, akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotoka kwa babake akaenda nyumbani kwake kwa mke wake. Mke wake naye akamwambia vile vile, mimi na wewe sasa hivi tuko tofauti, wewe mushriki, mimi ni mu'min. Akamhubiria Uislamu. Mke naye hakuwa mkaidi, akaambia maamuzi yako mume wangu kwangu mimi ni sharia, niko pamoja na ulichokiamua. Akasilimu na mkewe. Familia yake yote Tufaili haikuwa na ubishi. Si nimesema huyu mtu ana sauti kwao, akisema anasikilizwa. Familia yake walimkubali. Sasa familia iko vizuri, kaielimisha, imeelewa. Kazi sasa ikawa kwenye watu wengine wasiokuwa katika familia yake. Huko ndo alikopata ugumu. Watu hawakumkubalia kirahisi, maana liingialo mjini linakuwa na uvumi. Huku Maka, habari za Maka zinaenea kila pahali. Watu wanaoenda Maka wakirudi wanasikia kuna mtu anapingwa na watu wake, na hawa nao wasema jamaa kaenda Maka keshaonana na Muhammad kesharogwa, maana tunasikia huyo jamaa mchawi kweli kweli. Kwa hiyo watu wengine wakamgomea zaidi ya familia yake Tufail, lakini hakuvunjika moyo, kafanya kazi ya dawa, akawalingania, akawalingania, akampata mtu mmoja nje ya familia yake, ndo huyo Abdurrahman ibn Sakhar almaarufu tunamwita Abu Huraira, na yeye ni mtu wa Dausi. Kwa hiyo familia yake na Abu Huraira ndo waliowapata mwanzo, wengine walimgomea mpaka baada ya muda akakasirika, akafunga safari. Atufaili akarudi Maka kwa Mtume, akamwambia Mtume, nimeshindwa na watu wangu kwenye mambo mawili. Mambo mawili yanawafanya wawe wagumu kunikubalia. Wanapenda sana zinaa na wanapenda sana mambo ya ovyo kama kamari. Hivi vitu hawataki kuacha. Sasa ninakuomba Mtume uwaombee laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufaili anamuomba Mtume awaombee Dausi laana kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama akanyanyua mikono yake miwili, akashangaa Tufaili, yani fasta hivi baada ya kumwambia tu anaomba. Mtume akaomba mikono, akanyanyua mikono yake miwili akasema, Allahumma ihdi dausan wa ati bihim muslimin, Ewe Mwenyezi Mungu waongoe watu wa Dausi na waje hapa kwangu wakiwa Waislamu. Waongoe watu wa Dausi na waje hapa wakiwa Waislamu. Tufaili akabaki na mshangao, huyu mtu wa aina gani? Lakini baada ya hapo Mtume akamwambia, rudi tena kwa watu wako kawalinganie, lakini hebu kuwa mpole, kuwa mpole, tumia lugha ya kirafiki, changanyika nao, usitengeneze difference kati yako na kama alivyoenda kwa babake na mkewe. Aambia, mimi na wewe tuko bari, mimi sasa hivi niko kwenye dini ya Uislamu, wewe kafiri ujue. Unaona? Kaambia hebu nenda kawalinganie, lakini kuwa mpole, urfuq bihim, kaa nao kirafiki. Na huku keshaomba kwa Allah. Basi akarudi akawa mpole. Na hapa nataka ni pause tushare kitu, na nifahamu nikisema hivyo kidogo na sita hapa, tupate kuchanganya fikra kwenye jambo moja. Wewe Allah kakukirimu kujua jambo katika dini, imani yako mashallah nzuri, utendaji wako wa ibada uko firm perfect, lakini kwenye jamii yako unawaona watu wako tofauti na wewe ulivyo, si watu wa ibada, hawako makini katika kuacha maasi. Ukionana nao nyewe washenzi, mnaenda motoni nyie. Hivi kuna siku nyoyo zao zitalainika, wakae wakusikilize jinsi unavyowapeleka motoni tu, kuwatukana tukana kila wakati. Unapotaka mtu kummiliki, Tengeneza mazingira ya kuumiliki moyo wake. Ukiumiliki moyo wa mtu, basi yeye mwenyewe ushampata. Lakini moyo wa mtu ukawa uko mbali na wewe, huyu humpati maisha. Nye makafiri, nye maasi, kazi yenu hivi tu. Hebu tengeneza lugha ambayo itaathiri moyoni mwake. Hata kama kumsifia, unajua wewe mzuri, Allah kakupa akili. Katika watu hapa sijamuona mtu mwenye akili kama wewe. Lakini unaona hivi unavyofanya kwa mtu mwenye akili kama wewe inafanana. Ujue wewe umeumbwa tumboni kwa mamako kizani, ukapewa macho, masikio na kila kitu. Yaani unaweka hoja moyoni mwake, halafu unaambia hivi kweli inafanana wewe ukaabudu sanamu? Na sanamu ni jiwe au itakuwa ni mti watu wamechonga bao lile gogo, au itakuwa ni dhahabu iwe fedha watu wamemimina. Sasa kama wewe unaabudia sanamu lililotengenezwa na mtu, itakuwa si aula kumwabudu huyu mtu aliyelitengeneza sanamu? Sasa na huyu mtu naye kaumbwa kama wewe, tengeneza hoja, udili na moyo wake mpaka zile hoja zinakaa moyoni. Unamdrag kiurahisi, unampeleka unapotaka. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo alichokuwa anakosea kwanza pengine ni approach aliyokuwa anaitumia, ndio maana haelewani na watu. Mara ya pili kaombewa dua na Mtume, halafu akaambiwa na utaratibu, ongea nao kirafiki. Maana hata mimi hupata changamoto sometimes. Unasikia ninavyosema sema hizi lugha nyingine za ajabu ajabu za vijana, kwa sababu huchanganyika na vijana. Sasa mtu asahau shehe gani? Na kukaa maskani pale, na mimi nakaa kwenye maskani kweli, kuna maskani tata inaitwa Kopi pale kwetu. Lakini nashukuru wale vijana wananikubali mimi, hawanifanyii fujo. Niko karibu nao. Nikipata nafasi nachomeka kidogo. Pata, unajua sio ustazi tunataka kusoma, lakini unajua basi tufanyeni utaratibu tusome. Huwezi kutaka lazima nikiongea naye leo anifahamu leo. Usifosi. Mambo hayaendi kwa fosi. Sasa kama unaenda nao kiutaratibu, unapata kila siku step fulani unasogea mbele. Hawa watu ukiwaita kwenye jambo watakuja, ukiwataka ushauri watakushauri. Maana kuna na mambo na watu kwenye mambo yao wana ushauri mzuri tu. Unanifahamu vizuri. Ukipata nafasi ya kufikisha lako unafikisha. Tena wewe usiwe na guarantee kwamba litakubaliwa au halitokubaliwa, lakini unapata nafasi ya kwamba umekaa nao, umeongea nao, unafikisha. Alipokwenda mara ya pili kabadilika, kafata instructions alizopewa, mambo yakajipa positively, watu wakawa wanamkubali. Baada ya hii mara ya pili kwenda kwa Mtume na kurudi, Mtume hakupita muda mrefu akapewa amri ya kufanya hijra, akahamia Madina. Na alipokwenda Madina vita vilianza. Kapigana vita kadhaa. Kwa hiyo mpaka ulipofika wakati anapigana Mtume vita vya Khaibar, ndipo huyu Ad-Dausiyu alipokwenda kwa Mtume Madina na akaambiwa Mtume hapa hayupo, yuko kwenye safari ya kijeshi, yuko Khaibar. Kwa hiyo Tufail akamfata Mtume huko Khaibar akiwa kaongozana na familia 80, yani nyumba 80, kila nyumba ina watu wake humo. Wameongozana na kiongozi wao Tufail, wameenda kwa Mtume kupeleka mkono wa bai'a Waislamu. Nyumba 80 si watu kidogo. Maana kama tunavyoishi sisi hapa na Waarabu walikuwa hawana uzazi wa mpango, wanazaa kweli kweli. Sasa kama nyumba ina baba na mama na watoto wao, wamefungasha hao, wameenda Madina. Alipofika Khaibar kakutana Tufail na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaongozana na watu wake njiani, wanapiga tahlili, takbiri, tasbihi, mpaka akawakabidhi kwa Mtume, wakampa mkono wa bai'a, wakabaki kusoma na wao mambo mbalimbali kwa Mtume. Tufail baada ya watu wake kuwa wamekabiliana na Mtume, wanampa mkono, kakaa pembeni, zinamjia fikra, za siku kadhaa kuanzia aliposilimu. Nilipata kazi kusema na watu hawa, leo wamekuja alhamdulillah, familia 80 wanambai Mtume. Akakumbuka na siku alipokuja na hasira kumuomba Mtume waombee laana waangamizwe. Mtume akafanya kinyume chake, akawaombea hidaya wakaongozwa. Na dua aliyoomba Mtume ndo kile kitendo alichokiona mwenyewe Tufaili kinafanyika. Mtume akasema, Allahumma hdi Dausan waati bihim muslimin, ewe Allah waongoze watu wa Dausi waje wakiwa wameshasilimu. Tufaili kaona kwa jicho lake, asema huyu mtu wa ajabu sana, na anayoyasema yote ni kweli na ahadi zake hutimia. Kaomba waangamizwe, wameombewa waongozwe, halafu waje wameshasilimu. Kitendo kile anakiona live kwenye macho yake, wamekuja wamempa mkono Mtume, Waislamu wamenyooka. Sasa wangeangamizwa wangepata nini? Lakini kaambiwa kuwa na subira, ongea nao lugha ya upole, watakuelewa. Kafanya hivyo japo muda mrefu, lakini kapata. Kama kumuongoza mtu mmoja umefanya jambo kheri kuliko kumiliki mali. Huyu kaongoza watu wangapi hapa? Wanafika 800 hao. Kawapeleka. Si mtaji mdogo. Nafahamiana vizuri. Kwa hiyo Mtume Tufaili alikaa na Mtume, na Mtume hakuwa na umri mrefu baada ya hapo akafariki. Lakini Tufail kufa kwa Mtume aliona haijawa ni mwisho wa Uislamu wake, na pia sio mwisho wa juhudi yake katika kuutumikia Uislamu. Alipokufa Mtume alikuwa Tufail na watu wake kwenye taa ya viongozi waliochaguliwa. Kashiriki vita mbalimbali kama vita vya Ridda alivyovisimamia Abu Bakar, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe huyo Tufail ibn Amru aliuawa katika vita vya kupambana dhidi ya maadui wa Uislamu. Na alikuwa yeye na mwanawe anaitwa Amru ibn Tufail. Yeye ni Tufail ibn Amru, kwa hiyo kapata mtoto akamwita jina la baba yake Amru. Walienda vitani pamoja, na vita vya siku hiyo Tufaili akaambia mwanawe, hapa mimi naona leo sitoki, huenda nikawa hapa nitapata shahada, lakini naomba usije ukarudi nyuma, upiganie Uislamu mpaka dakika yako ya mwisho, upate nawe shahada, upigane kwa lengo la kupata shahada. Na kweli baba yake siku hiyo aliuawa na mtoto siku hiyo alisalimika. Lakini kulitokea vita vingine vya Yamama, hivyo na mtoto naye ndo alikwenda akauawa. Kwa hiyo baba kafa shahidi na mtoto akafa shahidi. Walikuwa ni wajinga, wakapata nuru ya Uislamu ikawaangazia, wakawa Waislamu, na waliutekelezea Uislamu haki yake. Sasa na sisi sie alhamdulillah hatujaabudu masanamu, lakini tuna abstract masanamu, masanamu yasiyoonekana. Maana wale walikuwa wanachonga sanamu, linawekwa mahala linaabudiwa, badala ya Allah linaabudiwa sanamu. Sisi watu wa siku hizi masanamu yanayoonekana hamna, kuna masanamu yasiyoonekana. Sanamu ni kitu ambacho kinaabudiwa badala ya Allah. Kumwabudu Allah peke yake haturidhiki, hatutosheki, lazima kuna vitu vingine tunavyoviabudia. Mtu anaweza hata akaiabudu nafsi yake, kama Allah alivyosema kumwambia mtume wake, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Hawa ni personal interest zako mwenyewe, kile kitu ambacho wewe umeplani unapenda ukakitukuza zaidi kuliko amri ya Allah, kuliko muongozo wa mtume wake. Mtume anaulizwa na Mola wake, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi wewe mtume unamuona mtu ambaye matamanio yake, akili yake mwenyewe ndo kaifanya Mungu wake?
Akili yake inavyomwambia yeye anaiabudu, anaitumikia. Wa adallahu Allahu ala ilmin, halafu mtu huyu Allah humwacha aishi kwenye upotevu pamoja na kuwa ni msomi, si mjinga. Adallahu Allahu, Allah kamwacha kwenye dalal ala ilmin, pamoja na kwamba ni msomi. Kwa sasa tupo wasomi wengi tumesoma, lakini unaishi maisha ya kijinga kama si msomi. Pamoja na elimu yako unaishi kwenye dalal. Mtume anaambiwa tangu yuhai kwamba watu kama hawa wapo. Wa khatama ala sam'ihi wa basarihi, pamoja na usomi wake mtu huyu Allah kafunga, kapiga muhuri kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri wa kwamba huyu fungu la kukosa. Kwenye usikivu wake hasikii haki, na kwenye moyo wake hauzingatii haki moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, halafu Allah anajalia kwenye macho ya mtu huyu kama kuna pazia mbele haoni. Faman yahdihi min ba'dillahi, mtu kama huyu ataongozwa na nani baada ya kuukataa muongozo wa Allah? Muongozo wa Allah upo, yeye kwake anaona hauna maslahi, hauna manufaa, anatumia muongozo batili wakati muongozo wa haki upo na yeye anaukataa, na huku ni msomi, si mjinga. Sasa faman yahdihi min ba'dillahi, baada ya kuukataa muongozo wa Allah, mtu kama huyu ataongozwa na nani? Nani amuongoze mpaka afikie kwenye mafanikio ya maisha yake ya milele? Afala tadhakkarun, nyie watu hamna akili, hamzingatii hizi hoja mnazopewa. Kwa hiyo sanamu lile la kuchonga halipo, lakini kuna vitu kama sanamu watu wanashughulika navyo zaidi kuliko haki iliyopo mbele ya macho yao. Huyu bwana tuliyemsoma kisa chake na watu wake waliomkubali, walikubali dini kwa dhati na wakawekeza maisha yao yote, juhudi zao, mali zao kwenye dini ya Allah mpaka maisha yao yametoka wakiwa Waislamu, wamekufa katika kupigania Uislamu. Sisi Uislamu tumezaliwa nao, lakini tunaona si kitu chenye maana, si kitu chenye maslahi. Ndio maana tunaona unavyodidimia kila siku, unavyopoteza heshima yake kila siku, na sisi mchango wetu kwenye dini ukawa mdogo. Ina maana kuna vitu vingine tumevipa umuhimu, hivyo ndo kipaumbele kwetu, ndo chaguo letu la awali kuliko dini. Hapa tuna lose, hatu gain, tuna lose, tunakosea. Tunapaswa kufahamu thamani ya dini. Thamani ya dini iwemo kwenye maisha yetu binafsi kila mmoja, halafu tuwe tunaandaa utaratibu wa kuhakikisha hii thamani ya dini kwenye jamii yetu pana iwe ndo kipaumbele cha kwanza. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo maana malengo ya mikusanyiko kama hii, manake tunatiana tashkili, tunapigana kampeni. Jamani, tuna kitu cha thamani hichi kinachotupa sisi hadhi hapa duniani na baada ya kuondoka duniani. Hebu tuweni makini katika kuhakikisha thamani ya hichi kitu iko juu. Thamani ya hichi kitu tulicho nacho tuhakikishe kwa maneno na vitendo thamani yake iwe iko juu. Kwa hiyo tunakusanyana mahala kama humu, tunapeana kasoro zilizopo. Wa kutatua kasoro zilizopo ni sisi. Kwa hiyo wenyewe tupate time, tupange mikakati, kasoro tunazoziona au tunazosimliwa inashindikana vipi kupambana nazo mpaka zikaondoka, tukarudi kwenye ustaarabu wetu ule wa awali. Wazee wetu zamani wanasemekana hawakuwa na elimu kwa vigezo vya elimu vya sasa, lakini wazee wetu walikuwa wanaishi kwenye maadili mazuri kuliko sisi wenye elimu. Sasa dini haitaki hivyo. Dini ni yale maadili, maana dini ni the way of life, jinsi tunavyotakiwa tuishi ndo dini yenyewe. Sasa yale maadili ndo tunu yetu, tuijenge jamii yetu kwenye maadili mema. Allahu akbar. Wa kufanya kazi hiyo ndo sisi wanaume na wanawake.
Jana nilinukuu haya hapa kama mnazikumbuka, 67 na 71 sura ya 9. Kama ni kuharibu, tunaharibu sisi. Imani yetu kwenye dini sio nzuri. Kwa hiyo turekebishe imani yetu, tuwe waumini wa kweli, tuwe na mipango mikakati ya kufanya kitakachoifanya dini yetu inyanyuke, iwemo ndani ya maisha ya kawaida, kuanzia watoto wetu, vijana mabarobaro na watu wazima, tunyooke, tuishi kwa mujibu wa dini inavyotaka. Tutakuwa tumekop na ile aya ya 71, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu inna Allaha azizun hakim. Kama hatukutaka kufanya hivyo, kujitwika jukumu hilo, tutakaa kwenye ile aya ya kwanza ya 67 inasema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Mahala kwenye jamii yenye watu wanafiki, ishara ya unafiki wa watu utaiona kwenye muamala, kwenye matendo yao, kwenye akhlaq. Yaamuruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Mahala kwenye wanafiki unaona maovu ndio yanastawi. Waislamu, lakini kama maovu yanastawi kwenye Waislamu hawa si Waislamu wazuri. Kuna nifaki na ina nguvu. Mahala penye wanafiki, yaamuruna bilmunkari, wanaamirisha maovu, wayanhauna anil maarufi, wanayadhibiti yale mema. Ukikaa ukishirikiana na watu wema utaitwa gaidi, na wanaokuita gaidi wenzio, Waislamu wenzio. Gaidi maana mtishia amani za watu hivi, jambazi jambazi. Unaona? Kwa hiyo wanadhibiti mambo mema, wanaimarisha maovu. Wayakbiduna aidiyahum, halafu hawagharimii kwenye yale yanayohitaji gharama katika dini, wanazuia mikono yao. Nasullaha fanasiyahum, hawa watu wamedharau maagizo ya Allah na Allah na yeye huwaacha kwenye dharau yao. Wanaishi hivyo mpaka maisha yanamaliza, vifo vinawakuta wakiwa hawajawajibika kwenye mambo ya wajibu kwenye dini yao. Innal munafiqina humul fasiqun, eleweni wanafiki hawa ndio watu walioasi kwa Mola wao. Kwa hiyo hatutakiwi kujipa sisi sifa za waasi, tunatakiwa sisi tuvae sifa za waumini wa kweli ili tupate faida kwenye maisha yetu ya muda, na tutakapomaliza maisha haya tuondoke kuwa ni watu wenye hadhi na thamani kwenye maisha ya milele insha Allah. Nadhani nimefahamika. Haya, sasa hivi ni saa 11 na dakika 10. Nadhani kuna mhadhiri mwingine hajaja, kwa hiyo na huu muda niongeze.
Sasa shekhe,
Naam,
nilikuwa nimeuliza vipi tutajua kama hawa ni mwema wetu ili tuweze kuwazuia hawa mafisadi hawa wanafiki ambao tushirikiane nao wale wema, tutajuaje?
ngoja ya kwanza hapa tunayajenga kidogo. Haya, inshallah. Kisa tulichotoa na uhalisia wa maisha yetu ni kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, Ibn Adam, na hiyo si maneno ya Mtume, ni hadithi al-Qudsi. Yeye Mtume kapewa kama wahi. Allah ndo anasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, kullukum dhalun, nyote nyinyi ni wapotovu, illa man hadaituhu, isipokuwa hatakuwa mpotovu yule niliyomuongoza mimi. Aliyeongozwa na Allah mnamjua. Allah kaleta muongozo wake. Kuna watu wanauthamini, wameuchukua, wanaufanyia kazi. Sasa mtu yeyote anayeishi kwa kuufanyia kazi muongozo wa Allah, huyo ndo anaongozwa na Allah, kataka aongozwe. Lakini mtu kama muongozo wa Allah upo, hana haja nao, hauthamini, Haupendi. Lakini kuna miongozo mingine isiyokuwa ya Allah, hiyo ndo chaguo lake la kwanza. Huyu ndo kamkataa Allah subhanahu wa ta'ala, hataki aongozwe na Allah, anajiongoza mwenyewe au anaongozwa na huyo aliyemfata amuongoze. Sasa Allah anasema kullukum dallun, kama binadamu hakuna anayeongoka kwa akili yake mwenyewe, nyote mko kwenye upotovu. Illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye atakubali kuongozwa na mimi, atakayekubali muongozo wangu akautia kwenye utekelezaji. Fastahduni, basi enyi watu chukueni muongozo wangu ukufaeni kwenye maisha, ongozikeni kwa muongozo wangu. Ahdikum, mimi ndiye ninaye uwezo wa kukuongozeni. Kama kuna muongozo wa Allah wewe ukaukataa, ukaupenda muongozo mwingine, upi muongozo mwingine utakaokuwa bora kuliko wa Allah? Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, kullukum jai'un.